Na hatimaye kiwanda cha biskuti zenye bangi cha gundulika huko Sinza. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCA imesema kuwa imewakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kilichokuwa kinatengeneza biskuti wakichanganya na madawa ya kulevya aina ya bangi. Amesema haya Kamishna Jenerali DCI Taslimu jijini Dar es Salaam na kuongea kuwa biskuti hizo baada ya kutengenezwa zilikuwa zikisambazwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi na Mtwara. Aidha pia amesema mkoani Lindi wamemkamata mfanyabiashara wa madini akisambaza biskuti hizo zilizochanganywa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCA imesema kuwa imemkamata na kuwakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kilichokuwa kikitengeneza biskuti zilizochanganywa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Hatimaye Amos Makalla atoa majibu ya Humphrey Polepole. Katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema na yeye kama Watanzania wengine ameisoma mtandaoni barua ya kujiuzulu kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole, lakini kikubwa kilichomfurahisha ni kuahidi kubaki kuwa mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi CCM. CPA Amos Makalla ametoa kauli na kusema, naoji tu uhalali wa kuthibitisha kama barua ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo maudhui yale yote ni utashi wake. Lakini kitu kikubwa nilichofurahi, amemalizwa kwa kusema atabaki kuwa mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo huyu bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na hilo tunamshukuru. Katika wanachama milioni 13 na Humphrey Polepole bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kama barua ile ni ya kweli, kwa hiyo bado tunaye katika kujenga chama chetu cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Dodoma. Hatimaye katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema na yeye kama walivyo Watanzania wengine ameisoma mtandaoni barua ya kujiuzulu kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole, lakini kikubwa kilichomfurahisha ni kuahidi kubaki kuwa mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hatimaye Rais Ruto atoa kauli, wanaochoma mali za watu wapigeni risasi za miguu. Rais wa Kenya William Ruto amewaonya waandamanaji wanaochoma vituo vya polisi na mali za watu ikiwemo maeneo ya biashara kuacha mara moja, akisema kufanya hivyo ni ishara ya kutangaza vita na ni ugaidi, huku akiwaagiza jeshi la polisi kuwapiga risasi za miguu na kuwavunja miguu wanaofanya hivyo. Akiongea akiwa katika eneo la Kilimani, Rais William Ruto amesema yeyote atakayechoma biashara za watu anatakiwa apigwe risasi za miguu na apelekwe hospitalini kisha mahakamani. Msimuue, lakini mvunjeni miguu. Hatuwezi kukubali tabia hiyo. Polisi msiwapige risasi wa Kenya ili kuwaua, lakini wahalifu wanaotaka au kwenda kuharibu mali za watu washughulikie. Kauli ya William Ruto imekuja huku tume ya haki za binadamu nchini Kenya ikisema idadi ya watu waliopoteza maisha au kuuawa kwenye maandamano ya siku ya Sabasaba yaliyofanyika Jumatatu ya wiki hii nchini humo imekuwa ni 31, huku watu wawili wakiwa wametoweka na hawajulikani walipo, na zaidi ya watu 532 walikamatwa katika maandamano hayo na Sabasaba, na watu wengine 107 walijeruhiwa. Mvutano kati wa waandamanaji na polisi ulitokea katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, huku tume ya haki za binadamu ikiushutumu polisi kwa kushirikiana na magenge yenye silaha katika ghasia hizo. Kenya imegubikwa na wimbi la maandamano yanayoongozwa na vijana Gen Z wakishinikiza Rais wa Kenya William Ruto aondoke madarakani, wakimtuhumu kushindwa kuliongoza taifa hilo pamoja na matumizi makubwa ya nguvu yanayofanywa na vyombo vya usalama. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amewaonya waandamanaji wanaochoma vituo vya polisi na mali za watu ikiwemo maeneo ya biashara kuacha mara moja, akisema kufanya hivyo ni ishara ya kutangaza vita na ni ugaidi, huku akiwaagiza jeshi la polisi kuwapiga risasi za miguu na kuwavunja miguu watakaofanya hivyo.
Hatimaye maiti za watu zaanza tena kutumika kubebeshwa unga. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imeteketeza jumla ya kilogramu 2,619,145 za bangi, mirungi, skanka na kuteketeza ekari 10,045 za mashamba ya bangi katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Mara, Kagera, Dodoma, Tabora, Morogoro pamoja na Arusha. Kamishna Jenerali wa DCEA Aida Silimo akiwa jijini Dar es Salaam amesema mamlaka imebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubebea dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imeomba Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya kwa kuwafichua watu wanaojihusisha kwa namna yoyote ile na dawa za kulevya, ili ni tatizo la dawa la kulevya litabaki historia hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imeteketeza jumla kilogramu 2,619,145 za bangi, mirungi, skanka na kuteketeza ekari 10,045 za mashamba ya bangi katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Mara, Kagera, Dodoma, Tabora, Morogoro pamoja na Arusha. Kesi mgawanyo wa rasilimali Chadema kuendelea leo. Kesi ya mgogoro mgawanyo wa rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu Tanzania, Masijala ndogo jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Zanzibar, Ahmed Rashid Kamidi na Maulana Hani ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Awali kesi hiyo ya madai yenye nambari 8323 ya mwaka 2025 ilipangwa kusikilizwa Juni 24 mwaka 2025, lakini Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi hiyo hakuwepo mahakamani ambapo iliahirishwa hadi leo. Itakumbukwa Juni 10 mwaka 2025 mahakama hiyo ilitoa zuio la muda wa chama hicho kutofanya shughuli zozote za kichama hadi hapo kesi hiyo itakapomalizwa. Katika kesi hiyo ya madai wameomba mahakama itamke na kuamuru amri za kutamka kuwa wadai wamekiuka sheria zinazohusiana na vyama vya siasa na katiba ya chama hicho. Pia wanadai ubaguzi wa kidini na kijinsia pamoja na kutoa maoni ya matamko yaliyo na nia ya kuvuruga muungano kati ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya mgogoro wa mgawanyo la rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala ndogo jijini Dar es Salaam. Hatimaye gharama za kupima DNA Tanzania zinaanzia 100,000 mpaka milioni 1. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara na mkemia mkuu wa serikali MMS Daktari Fidelis Mafumiko amesema vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini Tanzania vina uhakika na 100% ya kwamba gharama zake kwa sasa ni nafuu kufikia hadi shilingi 100,000, huku uchunguzi wa kina ukifikia hadi shilingi milioni 1. Daktari Mafumiko ameyasema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa maabara hiyo inazingatia sana sheria na kanuni na misingi kabla ya kufanya vipimo vya kivinasaba. Teknolojia hii imekuwa ya msaada mkubwa katika haki jinai na masuala ya familia. Naye kaimu mkurugenzi wa huduma ya sayansi jinai Daktari Fidelis Bubuye amesema kwa upande wake idadi ya wapimaji wa DNA imeongezeka kwa kasi kubwa na kwamba mwaka 2024 pekee watu 524 walifanya vipimo hivi. Idadi inaailisha uelewa wa wananchi imeongezeka. Tunapima kwa mujibu wa kanda 6 za kijiografia nchini ambapo tuna vituo vya huduma kote nchini.
Huduma hizi ni vinasaba ni muhimu katika kuthibitisha kama mtoto ni wa baba husika, undugu, kesi za kisheria na kusaidia vyombo vya usalama. Kwa mujibu wa takwimu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, MMS ilikusanya shilingi bilioni 21.7 mwaka wa fedha 2021, ambao sasa hivyo kimeongezeka hadi bilioni 36 kufikia mwaka wa fedha 2023-2024, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 14 katika kipindi kifupi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi mkuu mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali MMS Daktari Fidelis Mafumiko amesema vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini Tanzania vina uhakika wa 100% na kwamba gharama zake kwa sasa ni nafuu kufikia hadi shilingi 100,000, huku uchunguzi wa kina ukifikia hadi shilingi milioni 1.